Wanalogana Sumbawanga, uchawi wa kifipa ni hatari. Walishalogana mashamba sijui nini. Baba mmoja akasema mimi sivishagi, kuna mapopo ya kichawi nishashinda kuelewa yanatoka wapi. Ng'ombe walishaugua, mimi nauza hapa nitoke. Akamuuzia yeye. Wakasema huyu Mshinyanga huyu ataweza huko. Tukasema tunakuombea. Kama saa ya Simba. Simba si mnakumbuka? Wote na ng'ombe zao na yani wanashinda wanachanganyikiwa, huyu ni Mungu tu. Mungu anatengeneza mabadiliko. Haleluya. Amen. Damu ya Yesu, sema DNA yangu ni ya Yesu mwenyewe. Ukikata kwenye damu yangu unakuta DNA ni Yesu mwenyewe. Maana damu ya Yesu haina virusi, damu ya Yesu haina typhoid, damu ya Yesu haina corona. Yaani nilikwambia tangu Jumapili, wewe sio mgonjwa. Ukisikia hali sema jamani, damu ya Yesu inazunguka ndani ya mwili wangu. Maana damu ya Yesu haiwezi kuguswa na kirusi. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wewe ni mlisi. Anasema, anamalizia. Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyefanya. Agano la urithi lilipo ili kusudi tulisi, ndio maana akalazimika afe, iwepo mauti. Kuna nguvu, yani kuziendea baraka sio kuchekelea. Ni sawa na mama kumtoa mtoto tumboni. Kuna mwanamke anayeweza kunidanganya, kuna siku alimtoa mtoto tumboni anacheka. Kuna wakati hauna uchungu kabisa, lakini ile dakika mtoto anatoa kichwa, utaongea maneno ya kufuru mbele za Mungu. Utasema mimi siwezi kuzaa tena, hili ni baba fulani ndio limenifanya hivi, kwa nini mimi tena? Akitokea mume wako uko tayari kumkunja ngumi kwa sababu ya dakika ya mwisho ya kumtoa mtoto. Kumbe hiyo ni baraka inakuja, alafu ukishachomoka unasikia nya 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 nya, unaanza kucheka, unaanza kusikia maumivu yanatoka. Ah, ah, umezaa, hongera mama, hongera, hongera, tunatoa kondo la nyuma. Ah, ah, alafu akili yako ina nimezaa katoto gani? Yu, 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 yu. Ya, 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 ya. Haleluya. Kasipolia wakunga wanapiga mgongoni, kapiga kelele. Yaani ukishakaona pale, sijui ulikuwa unataka ka kike, sijui ulikuwa unataka ka kiume, sijui ulikuwa unataka mapacha, unasikia na uchungu na hii agano la urithi, tumbo lako limelisi baraka za Mungu na agano la urithi. Lakini ili urithi lazima kuna hatua na pointi. Kuna wakati unasikia kama vile mwanamke ndipo anavua nguo anakuwa kichaa ghafla. Hey! Haogopi. Chezea wewe, waulize wenye mimba siku yao ya kujifungua. Kama unaona kuna mjamzito hapa, mvizie siku ya kujifungua. Hata kama anafanyaga hivi siku hiyo ni mambo ya kujiachia. Tena yuko tayari niangalie, ninasikia kama kwa kichwa kanatokea. Wakati alikuwa hawezi kukuambia, alikuwa anamwambia mume wake niangalie, lakini siku hiyo George anakaa pembeni na Sheria anakaa pembeni na Fahari anakaa pembeni, wanaangalia wengine. Haleluya! Agano la urithi ndani yake kuna nguvu. Kupokea baraka sio hivi, kuna mvutano mkubwa, lakini unakuwa na tumaini, nimebeba ujauzito nitazaa mtoto, lakini dakika ya kuzaa mtoto kuna uchungu. Ili uziendee baraka unabidi uyasikie haya haya. Ili upasue lazima ukutane na sheria ya Mungu. Amen. Kuna wakati nitahubiri injili itakukwaza. Hiyo inayokukwaza ndio inayokupeleka. Hiyo inayokukwaza ndio inakupeleka kwenye Chezea wewe. Ulivyotulia hivyo hivyo. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. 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 Tumalizie na Galatia 4:4. Tumalizie pale alafu nikuonyeshe fasiri ya jina lako. Alafu tuingie kwenye ratiba sasa ya nyingine yenyewe. Galatia 4:4 inasema vipi?
Imeandikwa,
Ndio.
hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu,
Aliaye Aba.
aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sina sababu ya kuendelea kufafanua haya, hayako tofauti na haya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema wakati ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Mungu amemtuma mtu ambaye amezaliwa na nani? Hata mimi nimezaliwa, amezaliwa chini ya sheria, chini ya sheria ya dunia au chini ya sheria ya ukoo. Jina Bwana libarikiwe. Lakini humo humo ukisikia mtu anasema Mungu ananijua, Mungu anamtuma mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, Yesu mwenyewe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tunapokea hali ya kuwa. Usingepata neema ya kuja hapa, usingejijua kama wewe ni mwana wa Mungu, na wewe ungeendelea kujihesabu kule kama mtoto wa mwanamalundi tu. Lakini umefanyika kuwa mwana kwa sababu umekuja hapo, umeketi na unasikia neno. Amen. Haleluya. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, aliyetumwa na Roho, aliyetuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hiyo hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mrithi kwa Mungu, wewe ni mwana. Ndio maana mkisema hii mwana wa Mungu, hawa wapo wanajiita wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi hatujui. Si wewe ndio unajua wewe ni mwana wa Mungu, lakini wengine wakikuuliza sema mimi sijui. Amen. Nyinyi mnajiita wana wa Mungu na sisi wengine hatujui. Nyinyi ni watoto wana nani? Hatujui.